Kwa sababu mbalimbali, lakini mojawapo ni mipango na mikakati thabiti kabisa ambayo mnayo ndani ya kata yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hongereni sana. Pamoja na hayo, hatupasi kuweteka. Kwa hiyo leo tumekuja kukumbushana kwamba kipindi kile tulipita bila kupingwa, na safari hii mkakati wetu wa kwanza Talawanda, kwanza ni kuhakikisha tunapita bila kupingwa, lakini inaweza isiwe hivyo, si ndivyo? Tukalazimika kuingia kwenye nini? Kwenye kampeni au kwenye uchaguzi. Ikitokea hilo la pili, maana yake plani A kama itafeli, si ndivyo? Tunakwenda kwenye plani B ambayo ni uchaguzi. Basi niwaombe sana, kipindi hiki ambacho kimebaki, chama kiendelee kuisimamia serikali, kutatua na kuzisemea kero za wananchi. Tumesikia hapa kwenye taarifa ziko kero nyingi sana. Tunatambua juhudi ambazo zinafanya Mheshimiwa Diwani katika kutatua kero hizo, lakini lazima chama kiendelee kuwa thabiti, kwanza kuzisemea, lakini pili kuhakikisha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inazifanyia nini kazi. CCM oye! Lakini endapo utakwenda kwenye uchaguzi, niwaombeni sana, kuna eneo linaitwa eneo la mawakala. Mawakala wako aina ngapi? Mbili. Kwanza wako mawakala wale wa daftari la uandikishaji wapiga kura. Uchaguzi wa serikali za mitaa, maana yake daftari lile la wakazi kwenye vitongoji. Tunashindwa kuongea maneno mengi Talawanda kwa sababu mlipita bila kupingwa. Lakini yako maeneo mwaka 2014 tulipoteza kwa sababu ya ile daftari tu. Wakati wa kuandikishwa wanaandikishwa watu ambao ni mamluki au wenzetu wa upinzani wanaandikishwa wengi zaidi kuliko wana CCM. Mwisho wa siku tukienda kwenye kura, maana yake ni kwamba wanafanyaje? Wanatuzidi. Kwa uchaguzi ni namba. Tunaweza kuwa tumejaa sana hapa, lakini kwenye daftari lile la wakazi ambalo baadaye ndio linatumika kwenye kupiga kura wakati wa serikali za mitaa, faje hatujaandikisha. Maana yake ni kwamba tunashinda, hatushindi? Hatushindi. Hatushindi kwa sababu uchaguzi ni nini? Namba.
Mtoa taarifa ni kata ambayo yani kwa CCM wilaya ya Bagamoyo ni moja ya nguzo za CCM. Na kwa sababu ni nguzo za CCM, hata ukiwaangalia mwenezi wake alivyokuwa anatoa utambulisho, unajua huyu ni mwana CCM walioiva. Lakini hata katibu kata pia alipokuja kutoa utambulisho na kumkaribisha mwenyekiti wake na kuendelea, unajua hawa wanajua nini kinachofanyika kwenye nafasi zao. Alivyokuwa anatoa utambulisho mwenezi, unaweza kufikiri kitu rahisi, lakini ukisimamishwa mzee hapa unaweza kusema la juu likawa chini, la chini likawa juu bila umati. Lakini kanyosha, utaona namna gani alivyoiva na namna gani alivyokuwa makini. Ndugu zangu, ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Nafikiri katibu wa wilaya katoa utaratibu wa kikatiba na kikanuni kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi kiutaratibu wa kikatiba na kikanuni. Lakini mimi nilikuwa nataka nikuachieni jambo ambalo mtalifanyia kazi. Tunahitaji wenye viti wa vitongoji ambao watakuwa na uwezo wa kufanya kazi za wananchi. Tunahitaji wenye viti wa vijiji watakuwa na uwezo wa kufanya kazi za wananchi, wenye kutambua majukumu yao na wenye uwezo wa kuvaa, yani kuivaa ile nafasi. Hivi hamjawahi kumuona mtu anavaa kiatu namba 6 anavaa kiatu namba 10? Hicho kimemfiti. Wako watu namna hiyo, anaomba madaraka asiyoyaweza. Kwa hiyo unakuta kama hawezi mwenyekiti wa kijiji, lawama zote zinakuja kwa diwani, wakati kazi aliomba mwenyewe. Kwa hiyo atapokwenda kijijini hapo mwenye diwani kila siku ataulizwa, kumbe ni kazi ya mwenyekiti wa kijiji. Na mwenyekiti wa kijiji akienda kwenye kitongoji ataulizwa, kumbe ni kazi ya mwenyekiti wa kitongoji. Ambaye anafiti Kimchagua mwenyekiti wa kijiji anaofiti, atafanya kazi zake kulingana na kanuni na taratibu zinazohitajika. Kwa hiyo atafanya majukumu yake ambayo aliyoyaomba na ndiyo hasa anatakiwa ayafanye, ili ampe jukumu la diwani naye afanye ya kwake na mbunge afanye ya kwake. Kulingana na kufanya hayo majukumu, kila mtu kufanya ya kwake kwa ufanisi, chama hichi kitaendelea kuwa madarakani kwa muda mrefu. CCM oyee! Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano inahitaji watu wenye uwezo wa kuzifanyia kazi hizo nafasi, ili hawa wananchi tunaowaongoza waendelee kukiamini chama hichi. Wenye vitu wa vitongoji wana uteuzi wao unaishia kwenye halmashauri kuu ya kata. Kwa hiyo sisi viongozi wa wilaya tutapopata taarifa kwamba viongozi wa kata wameingiza marafiki zao, tutakuja kuwatoa kama ilivyo kule juu. Yaani katibu mkuu kasema yeye mwenyewe akipata taarifa huku kwenye kata kaingizwa mtu ambaye anatoka yeye kule kuja kumtoa mtu. Ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi ipo sasa kwa sasa.
Mwenyekiti, kipindi hiki ambacho tulichokuwa nacho anachotarajia mwenyewe huko anakopita kote amesema kambi ya CCM iko Talawanda.
Nasema
Sasa ili tusimwangushe, na sisi tunataka tuonyeshe yale matokeo ambayo baadaye atakayokuja kuweza kusaidia kwenye maeneo ya kwetu. Mwenyekiti, mimi kwa leo sitokuwa na mazungumzo mengi sana. Na kwa nini sina mazungumzo mengi? Kwa sababu nimefanya ziara, nimepita kwenye maeneo yao, tumezungumza, elekezana. Kwa faida ya kwako tu, 2019 15 kata ilikuwa haina maji. Sasa hivi vijiji vyote vya bomba. Sasa tunapeleka maji kwenye vitongoji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii kabla 2015 kwenye elimu msingi tulikuwa na upungufu wa madarasa, vyumba vya madawati, nyumba za walimu, vyoo. Mwenyekiti, katika kata yako hii ambayo tulikuwa nayo, moja mfano mmoja ndio gari unaona hapo wanajenga nyumba ya mwalimu. Lakini wanajenga Kisambi, wanajenga Chovu Ndumu, wanajenga Rudiga, wanajenga Kisanga. Maeneo yetu yote hayo yana ujenzi unaendelea katika maeneo yetu pamoja na Msigi. Mwenyekiti, kata hii ilikuwa na zahanati moja mpaka 2015 ya Talawanda iliyojengwa mwaka 59. Hivi ninavyokuambia kila kijiji kina ujenzi wa zahanati na pesa tumewapelekea.
Yesebo oye!
Kwamba oye ya Magumatari imekamilika, Msigi sasa hivi kwenye hatua za kupiga plasta, Mindukene wanapiga plasta, Sanga wako kwenye ununuzi wa vifaa kwa sababu ndo wanaanza kwenye jamvi.
Ilani oye!
Matarajio yetu kwamba 2020 tunakuja hapa kila kijiji watu wanakwenda kwenye zahanati kwenye kijiji cha kwao. Katika masuala ya pembejeo na korosho, tulishatoa pembejeo za bure kwa ajili ya korosho, na wananchi hawa chini ya katibu wa Msangatari Bwana Chabu wamelipwa pesa mwaka 2016, 2017, 17, 18 zaidi ya milioni 50 za korosho. Hakuna mwananchi hata mmoja anadai, kwa bei ya 3,100. Sema kikao kimekaliwa juzi cha pembejeo kwa maana ya salfa ya unga ambayo itakayouzwa kwa shilingi 32,000, lakini jumla itakuwa 36,000, na wakulima hao wameelekezwa katika jambo hilo. Lakini tuna shamba la mbegu za mihogo kwenye kijiji cha Msigi. Baada ya kuona matatizo makubwa ya mbegu ya mihogo, mpaka sasa shamba hilo lipo na shughuli mbalimbali zinazoendelea katika maeneo yetu. Mwenyekiti, kwenye mifugo tumeshapata fedha za ujenzi wa josho linajengwa Kisambi, lakini na kwenye bajeti ya mwaka huu pia tutakuwa na fedha kwa ajili ya umaliziaji josho la Fundumu na pamoja Mindukene kujenga josho kwa ajili ya mifugo katika maeneo yetu. Kwa hiyo mwenyekiti, kila sekta tumeenda, mikopo kama tulivyosema kule, vijiji vyetu vyote tumeshapata mikopo zaidi kwa sasa mpaka juzi milioni 119 kwa kipindi cha miaka mitatu, na mwezi huu tunatarajia tutoe fedha zaidi ya milioni 25 Kwa vikundi ambavyo viliotolewa kwa maana Julai hadi Septemba. Kwa maana hivyo vikundi vyote ambavyo vitakuwa vimepata fedha na tunaendelea katika maeneo ya kwetu.